Mahakama vya hapo jana. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Cherargei alitangaza habari za kukamatwa kwake asubuhi na kupelekwa katika makao ya idara ya upelelezi yani DCI hapa jijini Nairobi kuhojiwa. Fiona Kenga na utathmini wa taarifa hiyo.
Duru za kuaminika zinaarifu kuwa kibali cha kukamatwa kilikuwa kimetolewa dhidi ya seneta huyo wa Nandi Samson Cherargei kufuatia madai ya kusababisha fujo kotini mapema mwezi huu wakati alipokuwa amefikishwa kotini kwa kesi iliyomkabili ya matamshi ya chuki. Hakimu Wendy Micheni alielekeza mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuchunguza mwenendo wa Cherargei iwapo ilikuwa kizuizi kwa haki. Koti ilifanya uamuzi huo baada ya Cherargei kujaribu mara kadhaa kuzuia kesi yake kuendelea na kutaka kesi kuahirishwa hadi Jumatatu wiki hii. Kukamatwa kwake kunajiri baada ya kususia kuhudhuria vikao vya mahakama siku ya Jumanne.
This is not nothing new. We have been arrested this 2018. So it's not nothing new. It's part of the wider scheme of political intimidation and blackmail. But I'm happy in the next 4 months, all these illegal arrest, intimidation and blackmail shall come to an end. And I hope William Ruto government will not be part of political persecution that we'll witness in this country. I can undertake as member of Kenya Kwanza, and hopefully under William Ruto's government, we shall not see leaders or any private citizens being intimidated or blackmailed simply because of their political affiliation. So we'll deal at that level. My lawyers are already in court as we talk. They are trying to...
Haya yanajiri saa chache baada ya spika wa Nairobi Ben Mutura kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI kujibu madai ya wizi mapema leo. Spika huyo alijiwasilisha katika makao makuu ya DCI kufuatia wito wa Jumatano. Maafisa wa upelelezi walimhoji Mutura kuhusu wizi wa madai ya watumishi na alitarajiwa kuangazia masurufu anayodaiwa kuchukua bila kusafiri. Hata hivyo, siku ya Jumatano, Mutura alisema masaibu yake yalianza alipotangaza kuunga mkono azma ya urais ya naibu rais William Ruto. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana.